Kuna wakati tunataka kusababisha wananchi waichukie serikali. Sisi mama ametuweka tumsaidie na tunataka tumsaidie. Haiwezekani kama kweli wote sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsaidia mama, tukashushe ushuru. Na sisi kama baraza la madiwani tutaonekana watu hatueleweki kwenye serikali hii, mpaka waziri atatujua sisi si sawa sawa, kwa sababu aliagiza. Kama angejua sheria ndio inataka tu lazima iwe hivi, waziri asingesema kwa nendeni mkakae, mnileteni hapa mapendekezo, wananchi wetu waishi vizuri. Kwa nini aliagiza? Sasa tuombe sana, na bahati nzuri viongozi tupo, lakini kuna dasi utuelewe sisi tunavyoongea. Ndio maana mwanzo tulikuwa tunakataa, hatukuwa tuna maana mbaya, lakini tuna uzoefu na mkurugenzi. Kila tunaloagiza sisi hatekelezi, ila anatekeleza ya kwake. Na kwa kuona hilo ndio hili analolisema. Yaani sisi kama baraza, kama kamati, wakati fulani tunakaa tu, yaani hatuelewi wajibu wetu ni nini. Ushahidi kuleta hiki kipeperushi, mimi nina uhakika kama kuna utaratibu uliosema taarifa ziwasilishwe hivi, mimi naweza nikaondoka diwani hata leo kabisa. Seriously, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakuna maamuzi haya. Sisi tuna akili, hatuji hapa kukaa humu, hatuna tunachokipata hapa ni heshima, lakini basi tuilinde. Tumetumwa na wakulima wenzetu tunaolima nao. Kwa hiyo tunapokuja kusema hapa kwa niaba ya watu walioko kule tueleweke. Kwa hiyo sisi tunachokiomba sisi, sheria haisemi lazima, na ndio maana kama ingesema hivyo, ingesema hivi, ikiwa 5,000 lazima mkusanye 3% ya 5,000. Huu mwaka mwezi tunaoongea sasa ni mwezi wa mwisho kwenye swala la mpunga, mwezi wa pili. Wote tunaelewa kipindi hiki sasa ndio bei zinapanda. Wakati huo mkulima hana kitu. Ukiona mipunga sasa hivi hawafanyi biashara, sio ya wakulima. Wakulima wameshauza, wamemaliza, wamebaki na mbegu. Sisi ndo tunaolima, tunatoka kule nyumbani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe, kuna wakati kama inaona hii haitawezekana, basi tukaonane hata na waziri. Sisi kama madiwani anaweza akasikiliza kilio chetu ili ajue wale wanaoomba kula wenzetu wanaotuombea kula kule ndio walioleta hiki kilio hapa. Haiwezekani siku zote tunakaa hapa tunagombana mwaka mzima kwa ajili ya swala la ushuru, kwamba haliwezekani. Mimi ninaumia na sielewi malengo yako wapi. Vyanzo viko vingi hapa, hatushindani nani mbabe. Tunataka kuwasaidia wananchi wetu, tumsaidie Mheshimiwa Rais ili mambo yao wananchi wanamuelewa rais. Kwa nini sisi tunashindwa kwenda vizuri? Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mwenyekiti niombe sana katika zoezi hili, swala hili la ushuru, kwa kweli hata mimi binafsi yani nitaungana na mwenzangu kama haliwezekani potelea mbali, lakini siwezi kuwa mheshimiwa diwani na kaa kila siku tunajadili ushuru, alafu serikali inasema nyinyi baraza mna mamlaka, kumbe mamlaka yenyewe ya kupendekeza yameporwa.
Kubwa mwenyekiti, lazima miradi ya serikali kuu yote ambayo haijakamilika lazima tuikamilishe kwa mapato ya ndani. Kama hujakusanya huwezi kukamilisha. Ndo sera yetu ya kwanza, na viongozi wetu wanatusisitiza tusipange kufeli. Na mwenyekiti, nikuhakikishie hakuna mwananchi hata mmoja halmashauri hii analipishwa ushuru ndani ya halmashauri, hayupo hata mmoja. Sisi wote ni shahidi. Hakuna mwananchi yeyote anayelipishwa ushuru ndani ya halmashauri, kutoka shambani kwenda nyumbani kwenda wapi. Sisi ushuru wetu ni yule anayetoa nje ya halmashauri basi, yule anayesafirisha nje ya halmashauri, ile 3% ya bei ya soko ndio tunayotoza. Hata sasa hivi tukipiga mahesabu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii 4500 anayozungumzia sasa hivi, mimi natoa ufafanuzi tu, lakini simaanishi kwamba mawazo mlioyatoa mimi nayakataa, tunayachukua, ila mimi nachosisitiza kwamba wakati tunapanga tupange tukiwa tunajua haya mambo. Sasa hivi 4500 tunayozungumzia sasa hivi kwa kilo 100, gunia la kilo 100, manake ni kwamba kilo moja ya mchele ni 1500. Sasa hivi ukienda mtaani kilo moja inauzwaje? Sisi wote tunaisha na sisi wenyewe tunakula mchele, tunanunua humu. Mchele kilo moja sasa hivi shilingi ngapi?
1200.
Wote tunaishi humu. Mchele sasa hivi hapa Itongoa pale 2200 pale. 2000, 2000. Sisi tunaishi hapa na sisi tunanunua. Sizungumzi haya kusema mimi Ninabadilisha mnachosema, ila nazungumza uhalisia, yaani kwamba ile 3% tunavyoitekeleza ndivyo tunavyofanya. Ukienda pale tuchukulie bei ndogo shilingi 2000 mchele, kuna wa 2000, kuna 1800, kuna 1700, kuna 1500, kuna 1300. Ule ulikuwa unauza 1000 sasa hivi haupo. Sasa hivi 1300 ni ule chenga. Sasa 3% tunaipataje? Ukienda mchele wa shilingi 2000 kilo moja kwa gunia la kilo 100 ni 200,000. Si ndio? 3% ya 200,000 ni shilingi ngapi? Na 6,000. Yaani gunia la kilo 100 kwa kilo moja shilingi 2000, 3% yake manake ni 2000 mara kilo 100, alafu natafuta 3% ambayo tumeelekezwa na sheria mama. Maana yake 3% ni 6,000. Sasa hivi tulikuwa tunatoza kwa 4500, maana yake tumechukulia 4500, I mean 1500. Tumeacha 2000, tumeacha 1800, tumeacha 1700, 1500. Tukasema mchele ukipanda tunabaki pale pale.
Dedi kwa kauli yake, maanake anaashiria hatoshusha ushuru. Sisi hili ni baraza na tutakubaliana hapa kama yeye hatoshusha ushuru, kwa sababu maneno anayozungumza yani anaingia alafu anatoka. Sisi tuna uzoefu na haya mambo, hatoshusha ushuru. Sasa taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa nataka nimpe Dedi ambacho anakifanya ni mimi kuja kuwa diwani, mimi nilikuwa puli kwenye mashine ya mpunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, anachokisema Dedi, wale ni wafanyabiashara wadogo wanaonunua kwa wakulima, wanamwaga pale, wanauza. Tunachanganya kidevu na ndevu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Umeelewa vizuri eh? Aende akanunue mchele kwa mkulima anayeukoboa kwenye mashine, ajue bei. Ina maana mimi kwa uzoefu nilionao, Mheshimiwa Mwenyekiti, mfanyabiashara kabla hajanunua mchele kwa mkulima maskini ambaye ndio ametuleta sisi waheshimiwa madiwani hapa, tusijizime data. Mheshimiwa Mwenyekiti, anafanya hesabu ya kamba, mfuko, kupakia, kupakua mpaka store, alafu anaangalia mchele ule akiuthaminisha, ananunua kwa bei. Kwa sababu nikuulize swali Mheshimiwa Mwenyekiti, ushuru unasema 3% ya bei ya soko. Mchele ulikuwa unauzwa 800, alishusha ushuru? Alishusha. Sasa kama anazungumza mchele utaenda mpaka 5,000, biashara ya mchele huwa haistiki, inapanda na kushuka. Tumeeleza vyote na vyanzo tumezungumza, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo linazunguka hapo la ushindani kati ya madiwani na wataalamu na
Ili halmashauri ifanye kazi ni lazima ikusanye. Hakuna kitu serikali inatuelekeza sisi tukusanye ndo tutumie. Zamani serikali kuu ilikuwa inanunua magari na waletea, na sasa hivi kila kitu unafanya mwenyewe kwa sababu unajitegemea. Na halmashauri ambayo ikusanyi inafungwa, haiwezi kujiendesha. Haya yote mnaoona, miradi, mapato ya ndani, nini, tunajenga shule English medium hapo, tumeshaagiza mpaka na basi, tunataka kununua basi mbili pale English medium, yote ni makusanyo. Kwa hiyo msingi wetu mkubwa sisi ni makusanyo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wenzangu, hawalali hawa kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato. Na ukusanyaji wa mapato ni vita. Hakuna mtu yoyote yuko tayari kulipa mapato ya serikali. Na viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na viongozi waandamizi wanasisitiza ukusanyaji wa mapato ndio namba moja. Kwa hiyo tunavyopanga, tupange tukijua kwamba lazima ukusanyaji wa mapato uendelee. Mpaka sasa hivi tunajivunia kwamba tumefikisha miezi 6, tumeshafikisha 100%. Haikuja yenyewe wala hatukwenda kuokota pale. Wengine tumeandikwa kwenye magazeti, lakini lengo ilikuwa ni kukusanya mapato ambayo mimi siyapeleki nyumbani kwangu, ni yanakuja hapa kufanya kazi, na hakuna kata ambayo haijaguswa. Na pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niweke wazi hapa, uendeshaji wa serikali uko hivi, hata bajeti mkifikisha miezi 6 huwa wanajua kwamba aidha kuna vifungu vimetumika sana Kwa hiyo huwa kuna kipindi cha kupanua vifungu. Kama sisi ambao tumekusanya juhudi tulizozionyesha tukakusanya tukafikisha mapema. Ikishafika miezi 6 huwa kuna mapitio ya bajeti pale.
Baraza limeamua ushuru ushuke kutoka 4500 kuja 3000 kwa takwimu ambazo zitaongeza mapato ya halmashauri kulingana na bajeti iliyoletwa na management kwa zaidi ya shilingi milioni 360 na kitu. Niko sawa sawa? Umeridhika?